Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Fahyma, mamake na Jaden mpenzi wa Rayvanny, japokuwa hatuna uhakika kama kweli wamesharudiana wawili hawa. Yuko zake huko Takei, ameenda kwa ajili ya shopping ya kununua nguo kwa ajili ya biashara zake. Tunafahamu ni mtu ambaye huwa anafanya biashara ya nguo, vitu kama vile. Sasa Fahyma bana akiwa kule ameweza kuposti picha nyingi sana kwenye page yake ya Instagram, na hapa kuna watu wamemshambulia kwa maneno. Naye pia tunafahamu, yani ukija ukimfuata kistaarabu Fahyma anakujibu kistaarabu, lakini ukijifanya unajua kuongea unamtukana, basi huwa anatukana pia, anajua kutukana tena vibaya kweli kweli. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kuposti picha zake safi, kapendeza. Mtoto kweli unaona anaita mtoto yuko safi safini. Ni picha kama 7 hivi kwenye page yake aweza kuposti, na kuna shabiki anajiita Huda alikuja kumwambia kwamba kumbe una sugu za mikono na kujifanya wewe ni mzuri. Na Fahyma akaja akamjibu na kumwambia bora mimi nina sugu za vidole kuliko wewe una sugu za makalio. Watu ni mambo ni moto sana. Huu ni mfano wa mtu mmoja wapo ambaye akajitokeza anamwambia ana sugu, halafu Fahyma akamshambulia akamjibu kumwambia kwamba na wewe borangu mimi na sugu za vidole lakini wewe una sugu za makalio. Mambo ni moto sana. Lakini akaposti picha nyingine akiwa amekumbatiwa na katoto na akasema kwamba mimi napendwa jamani, tena na watu wa nje, ninapendwa mpaka na watu wa nje. Shabiki mmoja hivi kaenda kumkumbatia akapiga naye picha, anasema kwamba yeye anapendwa sana tena anapendwa na watu wa nje, na akasema kwamba fans all over the world, nina mashabiki dunia nzima. Nina mashabiki dunia nzima, ninapendwa mie. Ukiangalia pale location inasema ni Istanbul Turkey, ni Istanbul Turkey. Huyu akaja akamwambia, akaja akasema kwamba Kafeima jamani, kako vizuri mno, Kafeima kangu kako vizuri, karembo fulani hivi, kamdada fulani kako poa sana. Fahyma ni mrembo kweli kweli. Lazima tumsifie, lazima tusifie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ina maana umeenda peke yako huko dada yangu kipenzi, si ungeniambia tukaenda wote? Hapo umekosea kwa kweli. Kwa nini uende peke yako wakati na mimi nipo? Huyu akasema kwamba roho yangu jamani nakupenda. Fahyma akaja akamwambia nakupenda pia. Huyu akaja akasema kwamba Fahyvanny wewe ni mzuri. Huyu akasema kwamba mbona una sugu za vidoleni kulikoni tena mwisho. Huyu akasema kwamba na vipele juu. Wanasema kwamba Fahyma ile unaona hapo anamjibu yule aliyetukanwa. Huyu akasema kwamba Fahyma wewe ni kiboko. Paula haingii hata robo kwako, wewe ni mzuri sana. Nasema ila kweli huyu dada ni mzuri alafu hazeheki kama wenzangu na mimi. Sema nini mama, nakupenda sana, natamani tuchati kidogo mimi na wewe. Tumie namba yako ya WhatsApp ni kucheki. Chat na Fahyma kidogo, ubadilishane mawazo. Anaitwa Mobeto to the top akasema I love you my queen, niletee zawadi yangu. Huyu akasema kwamba ja kucha ulibandika milioni 5 halafu simu unatumia 11 Pro Max. Maisha haya bana, aise unatudanganya live live kabisa. Fahyma akaja akamjibu kumwambia kwamba nakurekebisha, hii ni iPhone 13 Pro Max baby na sio 11 Pro Max. Hicho kitu siwezi kutumia old version hata siku moja. Kwamba hiyo simu unayoiona sio 11 au 11 Pro Max, hiyo ni 13 Pro Max, na kurekebisha kidogo kwa sababu aliwaambia kwamba kucha zile kwa ameweka juzi kati, nadhani naweza kuwasogezea hiyo taarifa, ilikuwa zina thamani ya milioni 5. Sasa unamwambia kwamba kama kweli unaweza kutumia kucha za milioni 5, iweje unatumia simu ya milioni 1 na point? Fahyma akamwambia kwamba mimi siwezi kutumia simu ya hivyo, natumia 13 Pro Max. Sasa kwa mbona Istanbul sasa dada yetu mpendwa, umeenda kufanya nini huko? Unasema kwamba mtaacha lini maisha ya kufake? Rayvanny mwenyewe akimbiwa atoe milioni 5 WCB ya kwenda na kwenda mbio kushtaki, halafu nyie mnajifanya mna maisha kraski. Yaani huo ni ujinga, mna fake maisha sana wasanii.
Unasema Fudibai wetu huyu hapa jamani, kapendeza my queen, yuko zake Istanbul, Turkey. Unasema kwamba umeenda kufanya nini huko jamani? Unasema kwamba lovely my queen, anasema oh my god, chonde chonde usijijaladie kama mashoga zako wa Uturuki. Tunaomba kama umeenda Turkey ukafanya vitu vingine vya msingi, usije na mashepu yako ya ajabu, kwa sababu watu wanaamini kwamba Turkey ni sehemu pekee ambao watu wengi wanaenda kule kufanya surgery. Kwa hiyo wanamkumbusha na yeye pia asijisahau akajikuta anafanya surgery huko. Wanamuomba, wanamwambia chonde chonde dada yetu kipenzi. Wasema ubize na maisha yako, unakupendeza sana mdogo wangu. Huyu anasema kwamba hey, you all have your kids. Wanasema kwamba ila wewe ni mzuri mno, jishaue mwaya, wewe uko poa sana, ni kazuri na kapenda pia haka kadada. Wanasema tumbo niachie mai wangu, tumbo niachie mai wangu. Wasema pozi la kizee, umekaa vibaya sana. Wasema kwani hakuna mimba? Mbona watu walisema wewe ni mjamzito? Hiyo mimba imeenda wapi tena? Yes, of course zilikuwa zinasambaza kwamba Fahyma hivi ni mjamzito. Mange Kimambi pia aliweza kutuaminisha kwamba Fahyma hivi ni mjamzito, lakini ukiangalia kwenye hizi picha huoni dalili ya mimba. Sijui hiyo mimba itakuwa imeyeyuka au itakuwa imeenda wapi. Wanajua wao ambao walikuja kutuletea taarifa kwamba Fahyma ni mjamzito. Unasema kwamba I posted the fresh pic and the video again. I'm waiting for you for your feedback. Unasema mrembo wa chui huyu, cute as always, siku zote wewe ni mzuri mno. Unasema Diamond katandikwa viatu huko Australia na vijana wa kizungu kwa sababu walikuwa ana twerk, ni mwanaume wazungu hawapendi wanaume atwerk. Sijui. Unasema Paula anauza red card. Wasema malkia wangu mwenzangu peke yangu, nakupenda sana Fahyma wangu wewe na urembo wako huo, waendelea kuwakimbiza wenye roho mbaya wabaki kubwabwaja tu, ila wewe ni mbarikiwa and you are so beautiful my queen. Yeye ni mbarikiwa na ni mzuri pia. Hizo ni comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakishia unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu mimi ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.